Ya haki imeendelea kuhimiza kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa ili kutuliza joto la kisiasa na matukio ya maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini. Viongozi hao wamedokeza kuwa maafa yanayoendelea kutokea na iwapo hatua ya haraka haitachukuliwa, huenda maafa makubwa yakatokea.
Kufuatia matukio ya maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini na joto jingi la kisiasa, viongozi na mashirika nchini wamepigia upato mazungumzo ya kitaifa kufanyika ili kutuliza matukio haya kabla ya maafa makubwa kutokea.
Rais, ungefikiria kwamba uwe na kongamano ya Wakenya, sana sana hawa vijana wa Gen Z, ukuje pengine mkae nao na tujue shida zao ni nini, ili hakuna mtu yoyote mwenye angefurahia Kenya iharibike.
Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNHCR ikiwa kati ya mashirika hayo ambayo yanahimiza mazungumzo ya kitaifa kufanyika, wakisema kuwa haki za kibinadamu zinakiukwa na kufanyika kwa mazungumzo kutasaidia pakubwa.
Our call as a commission is for us and for our government to ensure that they respect human rights. We are also calling upon the national government to convene a national dialogue. Where we are at the moment, we require a national dialogue.
Kwa upande wao, vijana nchini wakidokeza kuwa hali imekuwa si hali tena, kwani maandamano yaliyokuwa ya amani sasa yameingiliwa na wahuni ambao wanadaiwa kulipwa na serikali.
But saizi tuna witness very dangerous situation yenye ina happen saizi, kwa sababu kuna situation yenye magoons saizi wanaweza kukuwa mobilized na very senior officials from the government. Wana threaten citizens, wanaweza kutu intimidate wale vijana ambao wanajitamani kujitokeza, hawezi jitokeza kwa sababu wanahofia maisha yao, wanahofia safety.
Mbunge wa Sabatia Clement Sloya akisikitishwa na mauaji ambayo yanatukia, amependekeza mazungumzo ya kitaifa kufanyika ili kutuliza joto la kisiasa nchini.
We have calls from various leaders across the country that we are supposed to unite and come up with a dialogue that is supposed to be represent Kenya, the whole of the country is supposed to be represented on the table, ya kwamba tunapata suluhisho kwa hii maneno ambayo inafanya vijana na watu wengine kuandamana, kwa sababu vifo vimezidi kila wakati, vijana wako katika streets.
Aidha, viongozi wengine wameinyoshea serikali kidole cha lawama kwa madai kuwa hatua wanazozichukua zinapelekea taifa la Kenya kuzama iwapo wawekezaji wanahofia kuja nchini.
Serikali ya Kenya Kwanza kama wanataka kufix mambo ya hii nchi, let them fix the economy of this country, kwa sababu investors are running away for one reason. One, kwanza mko nashika watoto kiholela, mkianza kusema kwamba watoto ni terrorist. That one just statement ambayo serikali inasema ni terrorist, you are scaring investor, you are scaring even people who want to invest in this country.
Mary Kyalo, Undugu TV.